Vijana wa bodaboda ni wengi sana katika nchi hii. Ni sekta ambayo inafanya ajira isiyo rasmi.
Aje kwanza tukio alilofanya leo nyinyi jeshi la polisi kuhamasisha bodaboda kuhusiana na swala zima la usalama barabarani.
Tukio hili ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya taifa inayohusiana na masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo mimi ninawashukuru hawa viongozi wa kanda wa usalama barabarani, lakini mwenyekiti wetu wa usalama barabarani hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mratibu tunaye pale. Wamefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia vijana hawa wametoka karibu kila kona ya Dar es Salaam, kuanzia Tegeta mpaka Mwanagati, Msongola kule, wamekuja watu wa Gongo la Mboto, wa mjini kati, watu wa Ubungo. Kwa hiyo ni programu nzuri sana kwa vijana, ikitekelezwa na kusimamiwa vizuri itazuia vitendo vya kihalifu. Hawa ni vijana bado ni wadogo, wanahitaji sana kulelewa katika mifumo ambayo inawafanya iendane na vijana. Vijana wanapenda michezo, kwa hiyo uratibu wa michezo unasaidia kupunguza uhalifu. Lakini unaona ndani ya michezo kuna elimu ya usalama barabarani. Mheshimiwa Rais amesisitiza sana swala la elimu ya swala la usalama barabarani. Vijana wa bodaboda ni wengi sana katika nchi hii. Ni sekta ambayo inafanya ajira isiyo rasmi. Kuna ajira kubwa sana kwa vijana hawa, lakini isipoangaliwa vizuri, unaona wanaweza wakapotea, kupotea kwa ajali, lakini miongoni mwao wanaweza kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Madawa kulevya tunataka tuwaepushe na madawa kulevya, tuepushe na masuala ya kushiriki matendo ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Unakumbuka kuna matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wakati mwingine vijana wanashiriki. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kutosha, na kusema kweli ni programu ambayo sisi kanda maalum ya Dar es Salaam tukishirikiana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa kanda ambaye anao staff wenzake, lakini tunaye mwenyekiti wetu hapa ambaye ni swala la usalama pia. Tuna hakika kwamba programu hii itaenda vizuri na michezo itafanyika na hamasa ni ya hali ya juu. Tuna hakika kwamba tutafanikiwa kwa kupitia elimu.
Kiongozi, ukiacha jambo kwamba wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine kusababisha ajali barabarani, lakini kuna ile swala ambalo labda wanashiriki pia kwenye masuala ya uhalifu, ubakaji, kuwalaghai watoto wa kike wadogo kwa vihela vidogo au kuwabeba tu kwenye bodaboda. Hilo nalo lizungumziaje?
Kusema kweli swala la elimu huwezi ukaliachia jeshi la polisi peke yake. Zipo mamlaka mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala ya elimu. Tunayo Wizara ya Elimu, tunao ustawi wa jamii, tunazo taasisi za kidini, makanisa, misikiti, yote yana jukumu la kuhakikisha kwamba swala la maadili inakuwa ni silaha yetu kubwa katika kuhakikisha kwamba vijana wanajiepusha na matendo maovu. Kwa hiyo polisi tunaendeleza, sio tumeanza, tunaendeleza, lakini tuna hakika kwamba taasisi zingine zile za kidini na ambazo sio za kidini, za serikali na ambazo sio za serikali, zitaunga mkono sera hii, lakini jitihada zinazofanywa na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba vijana hawa, hili kundi la vijana hatuliachi peke yake, na tujiepushe na kulalamika au kulaumu. Tunalo jukumu lote sisi wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata elimu mbalimbali za kisheria na zile za kiroho ili warudi kwenye mstari.
Mashindano haya ambayo yamezinduliwa leo na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye ni inashirikisha bodaboda. Lengo kubwa ni katika kuhamasisha au kuikuza hii kampeni ya usalama barabarani, ambaye kampeni yake kubwa lengo lake ni kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi ya sheria za usalama barabarani ili watu wajiepushe na ajali. Lengo la usafiri huwa ni mtu aanze safari salama afike salama. Kwa hiyo inapokuwa inatokea ajali njiani, lengo la usafiri linakuwa halijatimia. Na kwa kuwa jukumu la jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, na jukumu la kikosi cha usalama barabarani ni kulinda maisha na vyombo vya moto vinapokuwa barabarani. Kwa hiyo kampeni hii ya kutoa elimu kwa umma ambayo huwa inabeba jina la Wiki Inaenda kwa Usalama Barabarani ni kampeni ambayo ipo kitaifa na inayotakiwa kufanyika kila mwaka. Sasa kwa kanda yetu ya Dar es Salaam ndio tumeanza kampeni hii ambayo maadhimisho yake ya Wiki Inaenda kwa Usalama Barabarani yatafanyika Kuanzia tarehe 7 mwezi wa pili mpaka tarehe 12 mwezi wa pili. Kwa hiyo haya mashindano haya ni kuhamasisha au ku create awareness ya watu kwamba nini kinafanyika kwenye jeshi la polisi. Na miongoni mwa elimu tunayoitoa ni elimu ya usalama barabarani, lakini bado tunatoa elimu ya umma kuhusu kuacha kufanya vitendo vyote vya uhalifu. Nchi yetu inatakiwa isijihusishe na vitendo vya uhalifu, ila kila mmoja ajihusishe na shughuli za kiuchumi. Nchi yetu iendelee kukua kiuchumi na watu wawe salama na sio kupata ajali wala kuibiwa wala kupigwa marisasi kwa utumiaji wa silaha kwa uporaji.
Labda kiongozi, unaweza kutueleza kwa nini mmechagua kundi la bodaboda na wakati kuna madereva wa malori pia huwa wanatajwa kusababisha ajali? Kwa nini kundi la bodaboda?
Asante sana. Kama nilivyokwisha kusema, bodaboda mmoja kwa siku anaweza kabeba watu wasiopungua watano au zaidi ya watano. Sasa tukichukulia mfano kama kwa kanda maalum ya Dar es Salaam, kama kuna bodaboda 500 wakibeba watu watano, manake kwa siku wanabeba watu 2500. Kwa unaweza kuona kwamba linahusisha kundi kubwa sana, na kundi hili ndio ambalo ndio taifa lenyewe. Vijana hawa wakipata madhara, wakapata vilema au wanaowabeba wakapata vilema, taifa litarudi nyuma sana kiuchumi. Kwa hiyo tumeelekeza pale, lakini si hivi tu, pamoja kwamba tumeanza kwa bodaboda, kwenye wiki kwa usalama barabarani tuna programu ya kufundisha stendi zote za mabasi za daladala, tutatoa elimu. Shule zote za msingi na sekondari tutaenda kutoa elimu, lakini stendi ya mabasi yanaenda mikoani tutatoa elimu. Madereva wa serikali tutatoa elimu. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa makundi yote, lakini tunahamasisha hili kundi ambalo sasa kwa kuwafundisha hawa bodaboda wakielewa, kama watawaelimisha na wale wananchi wanaowabeba, maana yake kila siku kama bodaboda hawa madereva 500 wakiwafundisha watu 2500 kwa siku 10, maana yake ni milioni 2 na laki tano. Siku 10 zingine milioni 2 laki tano. Kwa hiyo kwa mwezi tutakuwa tumefundisha au usalama, sheria ya usalama barabarani imewafikia watu 7,500,000. Unaweza kuona urahisi ule kuliko dereva wa basi akiwa amekaa kwenye steering hapa, wala hawezi kuongea na abiria wake zaidi, ila hawa watafikisha ujumbe mkubwa sana. Lakini huwa napongeza zaidi vyombo vya habari, na wao watu wakishaona hivi wanapata elimu. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa la kuwashirikisha hawa ni kwa sababu wanabeba watu wengi na wanaweza wakafikisha ujumbe na tukaendelea kuwa salama zaidi.
Mi naitwa Mohamed Bashwan, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani kanda maalum Dar es Salaam na ni mfanya biashara ya mafuta ya kampuni ya mkurugenzi wa kampuni ya Big Bone. Tunashukuru uzinduzi huu umeenda vizuri, tumefunguliwa rasmi leo, tumefungua rasmi mashindano ya bodaboda na tumelenga hasa bodaboda kwa ajili ajali nyingi. Sisi hii mashindano haya sana yanahusu kanda ya Dar es Salaam, lakini elimu inafika na najua ni kwamba kwa nchi nzima, lakini sisi tunahusika sana na kanda yetu ya Dar es Salaam. Kanda ya Dar es Salaam tuna tatizo kubwa sana kwenye swala la bodaboda. Sawa, tunawathamini, tunawapenda bodaboda, hatupendi wanavyopata ajali, hatupendi wanavyokuwa wahalifu. Kwa hiyo tunataka swala la ajali lipungue ili watu waishi. Sawa, wanapungua. Ukienda Muhimbili watu wengi waliopata ajali ni bodaboda. Tunahitaji nao wajipende, sawa, na watu wasaidie jeshi la polisi kwenye kulinda amani. Wakitoa taarifa au wanaweza kudhibiti uhalifu kwa sehemu kubwa sana. Uporaji mwingi ni bodaboda. Ndio maana mara hii tumesema tunalenga bodaboda kuwaleta karibu, kuwafanyia michezo, na hili jambo litakuwa pia nadhani endelevu. Nataka tuendelee, sio kwamba leo tufanye hili tuishie hapa, hapana. Tuna mengi ambayo tunataka kuyapanga yaweze kuja kabla hata ya mwakani kwenye wiki nenda usalama nyingine. Hapa katikati tutakuwa na mambo mengine ambayo nadhani hata nyie mtataarifiwa na mtatupa support kama mlivyotugea leo.
Katika maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani, mashindano hayo tumeandaa yakishirikisha timu 16 kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na yatachezwa kuanzia leo tarehe 31 mpaka tarehe 10 tutacheza fainali, na zawadi za washindi zitakabidhiwa siku ya maadhimisho yenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 12. Zawadi ambayo tumeweka kwa mshindi wa kwanza atapata pikipiki TVS 1, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lakini pia tutakuwa na golikipa bora, tutakuwa na mchezaji bora na mfungaji bora. Wote hao watapata shilingi 100,000 moja kila mchezaji. Hii yote tunajaribu kufanya hivyo kwa ajili ya kuhamasisha Kwanza kuinua vipaji vyao, kwa sababu pamoja na kwamba anaendesha bodaboda lakini wana vipaji vingine, na ndio maana hapa unaona wanaocheza wapo wengine wanacheza ligi daraja la pili, daraja la tatu na daraja ya chini kwenye mitaa yao, lakini bado ni madereva bodaboda. Kwa hiyo hii itasaidia kuhamasisha vipaji vyao, lakini kubwa zaidi ni ile elimu ambayo itatolewa katika mashindano haya. Kwa hiyo tumedhamiria kutoa hii elimu si tu baada ya mashindano haya, hata baada ya hapo elimu itaendelea kutolewa, na ndio maana mara hii tumetengeneza vipeperushi vingi mno ambavyo vitamfikia kila mwananchi. Wito kwa wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, wengi tumekuwa tukiathirika na ajali za barabarani ama kufariki, kupata vilema vya maisha. Kwa hiyo ni lazima wananchi wote tuchukue tahadhari kwa maana ya kupata elimu ya matumizi bora ya barabara na matumizi bora ya vyombo vya moto. Na hakika tukielimika na tukifuata sheria, na hakika ajali hizi zitapungua kama sio kwisha kabisa.
Mashindano haya yamegharimu kiasi gani kuyaandaa?
Yamechukua pamoja na zawadi, na nichukue nafasi pia kuwashukuru jezi kwa timu zote zimepewa jezi, na ambaye ametudhamini jezi hizi ni Asas ambaye ametumia zaidi ya milioni 6 kwa ajili ya kutoa jezi na vifaa vingine. Kwa jumla mashindano hayo yamegharimu karibu milioni 9 kwa ajili ya kuiandaa pamoja na vifaa pamoja na zawadi. Ni zaidi ya milioni 9 zimetumika.
Shukrani. Saidi Kagomba Chenja ni mwenyekiti wa vyama vya waendesha pikipiki tairi 2 na tairi 3 mkoa wa sasa. Dada naye alinipeleka haraka haraka kama askari. Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Tukisema pikipiki tunasema tairi 2 na tairi 3, kwa jina maarufu bodaboda na bajaji.
Vipi kuhusu mashindano haya, yanawasaidia nini nyinyi?
Kwanza nilipongeze jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani. Mashindano haya ya kwanza yanatuweka sisi waendesha pikipiki kuwa karibu, kwa sababu hapo umeona kuna watu wa Temeke, kuna watu wa Kinondoni na kuna watu wa Ilala. Umeelewa? La kwanza tunafahamiana, lakini la pili kubwa kuhusu kupata elimu ya usalama barabarani. Baadhi ya madereva wengi wanaendesha tu vyombo vya moto kuto kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa hili walioandaa jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani, sisi tunasema kwamba tunawapa pongezi, lakini vile vile tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu lazima tujikumbushe kufuata sheria. Tunaposema kufuata sheria, lazima nijali maisha yako wewe abiria pamoja na ya kwangu. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam tuna pikipiki takribani 136,000. Kwa hiyo kila siku tunasafirisha, ukichukua tu abiria wawili wawili, ina maana tunasafirisha abiria karibuni 260,000 na umeelewa? Kwa hiyo sasa hawa abiria nao wasipobebwa salama, kila abiria moja kuna abiria na watoto wawili, watatu, wanne, watano, kuna wengine hawana. Sasa utakapopoteza maisha ya yule abiria mmoja, kwa vile vile hata familia yake unaweka katika wakati mgumu. Lakini kikubwa ni elimu, kuzitambua sheria za usalama barabarani na matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo tunalipongeza sana jeshi la polisi kwa kutuandalia mashindano haya ya usalama barabarani.
Haya, asante.